Aibu wabunge kuongwa kufanya kazi yao ambayo tumewachagua sisi, kumaanisha kuwa kuna corruption ya hali ya juu.
Wanaharakati kutoka ukanda wa Pwani wamelaani vikali madai kwamba baadhi ya wabunge walipokea hongo ili kuunga mkono mchakato wa kumuondoa madarakani aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Hizi allegations ambazo zimeletwa, vile wabunge wanavyozungumza katika majukwaa, wabunge wote ambao wanazungumza wakisema kwamba kuna pesa zimetolewa ili kupitisha mswada, wapeleke evidence kwa EACC, kwa ODPP, and we want action to be taken because we will lose the confidence of parliament. Itakuwa parliament inapitisha mswada sio kwa misingi ya merit, sio kwa misingi ya mswada ule, lakini wanapitisha mswada huo kwa misingi ya pesa.
Kwa kweli sisi kama wananchi tumeghadhabishwa, na tungeomba wale wabunge wote ambao walipokea hizi pesa waende katika maeneo bunge yao na wakaelezee watu wao kwa nini wao walichukua hizi pesa, nia gani waliokuwa nayo, na kwa nini hawa wabunge hawakuwaleta pamoja wananchi na kuuliza kwamba wanamtaka Gachagua ama hawamtaki.
Kihakika kama wakereketwa tumeghadhabishwa na vile mambo yalivyo kule bungeni. Ukisikia neno MPigs imedhihirika wazi ni MPigs. Aibu wabunge kuongwa kufanya kazi yao ambayo tumewachagua sisi, kumaanisha kuwa kuna corruption ya hali ya juu. Tumesikia allegation mingi sana, lakini hii ya pesa kumimpeach Gachagua tumeshangazwa sana, mpaka saa hizi wanatapika, wameshiba.
Aidha, wamewataka Wakenya kuwa makini wanapowachagua viongozi wao katika uchaguzi ujao, wakisisitiza umuhimu wa kuwachagua viongozi wenye uadilifu, wanaowajibika kwa wananchi na wanaotanguliza maslahi ya taifa badala ya maslahi binafsi.
Na ni uchungu sana, uchungu kuona kwamba waheshimiwa wenye sisi Wakenya tumewachagua kwenda kututetea haki zetu, hao ndo wa kwanza kuchukua hongo. Na hii iwe funzo kwa sisi wananchi, come next year 2027 tuchague viongozi ambao wanaenda kutetea haki, si viongozi ambao wa kwanza kuchukua hongo. Tukienda all the places tumeandikiwa "Say no to corruption", lakini hao ndo wa kwanza kuchukua hongo.
Tumejua ukweli wa mambo sasa. Hivi sasa tunavyoongea, election is around the corner, na hao wabunge wao wa Kenya lazima waangalie sana, wapige msasa, sio kupeleka watu tu kwenda kufanya biashara ndani ya bunge. Tumeghadhabishwa, tuna condemn, na lazima zile institution, polisi, DPP, watu sasa wavalie njuga, hawa watu wa rekodi statement.
Nikiripotia Al-Haajar TV, mimi ni Abdurrahman Alwi.
Bado mapambano, mapambano, mapambano.